Taarifa iliyoandikwa hapa inasema GSM anawekeza ngapi Yanga? Tuanze kwako, unafahamu GSM anawekeza kiasi gani kwenye klabu ya Young Africans? Anza kwa kujitambulisha majina.
Naitwa Lameck Mathias Mbwilo, niko Mabibo. Ila upande wa kusema GSM anawekeza ngapi Yanga, kiukweli sijui. Sijui kiukweli. Ila tu ni mtu ambaye anaifanya Yanga tu tuna furaha. Hata Magoma kaja anataka aiharibu Yanga, ila tu haiwezi kuharibu Yanga kwa kupitia GSM. Ila kwa kusema anawekeza Yanga ngapi Yanga siwezi kujua kiukweli.
Kwa hiyo unamuona mzee Magoma huyu anayetajwa hapa hana hoja kabisa.
Hana hoja kiukweli, hana hoja na tunachofikia sisi watu wa Yanga kumtoa wanachama wa Yanga yule astahili, sababu Yanga ipo vizuri, afu anataka airudishe kwenye bakuli. Hatuhitaji kitu kama hicho hapo cho. Kwa hiyo yule Magoma si hatufai Yanga.
Magoma hafai Yanga. Sasa ukimsikiliza hapa mwandishi namna ambavyo anazungumza, amesema kwamba hakuna kibaya ambacho wanachama wa klabu hizi wanafanya kama kuamini kuwapa timu wawekezaji kwa kigezo cha kuangalia timu inashinda tu au imesajili wachezaji nyota, huku mali na rasilimali za klabu zikiwa zinachukuliwa bila utaratibu. Anasema kwamba hapa bana mzee Magoma ana hoja anavyohoji kwamba ajue mali za klabu zinaenda vipi. Wewe kwa mujibu wa mwandishi hapa anachokizungumza, huoni kama ana hoja ya msingi?
Hoja ya msingi hapo hana, naona naye timu Magoma huyo timu Magoma. Sababu gani? Sisi wanachama na mashabiki. Maana kuna wanachama na mashabiki. Tunataka furaha tu, yani klabu tufanye, yani timu ishinde muda wote. Na kama kushinda vipi? Kama vile Manji katuletea furaha, mwisho wa siku ametuacha. Tukakaa na bakuli. Sasa ameja GSM anatuletea furaha. Mwisho wa siku tena huyu Magoma anaibuka anataka timu irudi kule kule. Sisi Magoma, mimi Magoma mimi sio timu Magoma simkubali, anataka timu ivuruge.